Pamoja na kwamba wakubwa tunaondoka kwa uwezo wa Mungu na watoto wanakuja, lakini kasi yetu ya kuongeza watoto ni kubwa zaidi kuliko tunavyoondoka. Tumeimarisha huduma za afya, tunaimarisha lishe na umri wa kuishi unasogea zaidi. Tunachelewa kurudi kwa Mungu, lakini kuzaa tunazaa wengi kwa haraka sana. Kwa hiyo ardhi iko pale pale wala haiongezeki. Wakati mwingine inapungua kwa sababu kutatokea mmomonyoko, ardhi inaharibika kwa kutumika sana na isiweze kuzalisha. Kwa hiyo ardhi haiongezeki, lakini watu tunaongezeka. Kwa maana hiyo lazima tuwe wabunifu, tuwe wabunifu wa kuja na mbinu ambazo zitafanya ardhi tulionayo itoe tija zaidi, izalishe zaidi. Kama ni mkulima azalishe zaidi kwa kipande cha ardhi alichonacho. Kama ni mfugaji afuge vizuri zaidi kwa kipande cha ardhi alichonacho, kwa sababu ardhi haiongezeki. Tuna changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Ukame hautabiriki, mvua hazitabiriki. Kwa maana hiyo lazima tutumie teknolojia ya kisasa, mipango ya kisasa ya kilimo na ufugaji ili tufuge vizuri na tulime vizuri. Kwa ndugu zangu, mabadiliko hayaepukiki. Jana usiku nilikuwa nazungumza na wazee wa mkoa wa Morogoro. Katika risala zao wakaniambia, mama, uzee hauepukiki. Tunayokuomba sisi leo hapa utayakuta kesho kutwa. Kwa hiyo yatekeleze ili ukifika na wewe ukute yako tayari yameshatekelezwa.